Una akili kweli wewe? Eh? Sinaongea na wewe?
Sasa Amina mpenzi wangu, nadhani unaelewa biashara ya mayai ilivyokuwa ngumu. Pesa yenyewe ndio nimetoka kujaziliza sasa hivi. Sijafanya makusudi kukuchelewesha kipenzi.
Usinipigie makelele. 20,000 siku tatu eti pesa ngumu. Ningekomba 50,000. Wewe vipi wewe? Kwanza kutembea tena nimekuonea huruma. Bado tena nakuombea ni unanikalisha kalisha tu babani ukiovyo ovyo. Aya basi hela pesa yako baki nayo sitaki.
Amina, usifanye hivyo. Nadhani unafahamu. Furaha yako ni bora sana kuliko furaha yangu. Na mimi sijafanya makusudi mama yangu. Nadhani mtaji wangu wa mayai lazima nipambane sana mpaka kufikisha 20,000.
Babu we, mimi kuhusu mtaji wako hainihusu. Kwani ulivyonitongoza ulikojika mimi nataka vitu vizuri? Eh? Ulikojika mimi nitaji pesa? Leo hii mimi nikuombe pesa uniambie eti mtaji wangu mdogo. Sasa mimi hapo wewe? Ha? Wewe mbona vitu vya ajabu unaleta sasa hapa?
Samahani, samahani sana mpenzi wangu.
Aya nipe hela. Fasta leta hiyo hela. Aya okota. Siku nyingine nikikuomba pesa naomba unipe kwa wakati, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kama kazi imekushinda, huduma zimekushinda, niambie. Unaona hapo kibao unaweza kunihudumia, sio wewe tu. Si umenielewa?
Sasa Amina mpenzi wangu, utawewe kusema kama hivyo kwa sababu yani unafahamu jinsi gani ninavyokupenda.
Bana usinilalamikie vipi wewe, mbona mshamba wewe? Wewe unanipenda, unanitamani juu yako. Ndio hivyo nishakwambia. Bye baadaye.
Amina. Amina. Wewe Amina wewe.
It's long time, baby. Now I need to talk to you. Mapigo moyo napiga na herufi tu za jina lako zaitika, my baby boo ni kama ara za gita na uliko tupu nyuzi zimekatika. I miss you, ukanimeza kwa penzi kanakonda, yakanitoka machozi nikakonda, nikajutia kwa nini.
Amina. Ulikuwa wapi tangu asubuhi? Umeanza maagizo, si ndio? Saa ngapi sasa hizi?
Saa 12 kasoro.
Saa 12 kasoro.
Lakini mpenzi wangu, mimi si nilikuwa nakutafutia ile hela jamani babangu, eh? Nilikuwa nakutafutia ile hela maana nimechelewa, lakini issue tu nimekuletea.
Umeletea. Yaani tangu asubuhi 30,000 umekuwa tangu asubuhi umekwenda hadi saa 12 kasoro nakuja, si ndio? Nipe tu. Shilingi ngapi?
20,000.
Nilikuomba shilingi ngapi?
30,000.
Imekuwaje?
Lakini mpenzi wangu mimi nimekosa.
Sio lakini Amina unaniambiaje kwamba?
Sasa mimi nilikuwa 30,000, lakini sasa mimi 30,000 nimekosa babangu. Hapa yenyewe nimemwaga jasho, yani nimetafuta 20,000 kuipata. Mungu ndiye anajua nilichokifanya. Kwa hiyo babangu naomba upokee, ila nakuahidi kesho nakuongezea 10,000 nyingine na 10,000 nyingine ya faida, jumla 20,000.
Sikiliza Amina. Hapa nyuma yangu hapa kuna mstari watu hapo foleni wanawake tele wanasubiri. Kutoka na wewe kama nakusaidia tu. Ha? Unazalilisha mbona hivyo? Ama yeye namba moja top na mwanamke mzuri kuzidi wote, si ndio? Haya, nilikuomba 100,000 inakuwaje? 30,000 tu umeshindwa. Wiki nzima, si ndio? Kisha nakuja hapa 20,000 kwamba nitakuongezea kesho, nitakupa hivi na hivi, imekuwa riba, si ndio?
Lakini nyumbani posi kuna mimi maneno kama hayo, mbona mimi nakuzingatia eh? Mimi nakununulia vitu vingapi? Nakununulia nguo, nakulisha eh?
Unaneneka sana. Unaambia kama unajiweza, si ndio? Utanihudumia mimi wewe, nitakuwa vizuri, nitakaa vizuri, nitavaa vizuri. 30,000 unashindwa wiki nzima kwa 20,000 hapa. Haya, nafanya nini pesa? Hebu leta, leta. Nipe nyingine. Nenda katafute uniletee bwana.
Kesho.
Sio kesho jioni hii, usiku wa leo niletee.
Lakini mpenzi wangu mimi si nilikwambia nimekumisi jamani. Sasa ndo niondoke hivi hivi.
Hapa mambo kumsiana hapa bwana. Wewe ondoka zako jioni niletee pesa.
Kidogo tu jamani.
Mina.
Kweli kidogo.
Sikiliza. Hapo kidogo ile kubwa hapa. Wewe chimba tu.
Ila unanikosea. Mimi shida zako nazitimiza, lakini mimi kunitimiza shida zangu hautaki. Hayo ndo mapenzi gani? Hata kama unipendi basi niektie kidogo. Lakini hata kuniektia pia hutaki.
Hakuna cha movie hapa, timua vumbi bwana, chini pumzike mimi, nipate hewa nzuri.
Sasa basi jioni nakuletea 20,000 iliyobaki.
Faster.
Mapenzi ni kama kipele kinachowasha, tena ukikikuna unahisi raha isiyo kifani, lakini masharti yake unavyokikuna kuna taratibu ili usije ukakitumbua, na mwisho wa siku ukatoka.
Oh, Jua namshukuru Mola, japokuwa misikula nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua tanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tama sitokata. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishi furaha. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishi furaha. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. Kiza kimetanda, chochote sijapata. Lord, show me the way. Kila nachopanga hakiendi sawa, moyo unaniuma. Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola, Mola. Yeah. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola, Mola. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami niishi kwa furaha. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami niishi kwa furaha. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. It's just new day, it's just new day.
It's just new
Show me the way, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje.
Kwenye maisha nimejifunza vingi, na ndo maana mpaka leo nina marafiki wengi. Sina kiburi mimi, sina jeuri, na ndo maana yangu yanakwenda. Pole wewe mwenye kiburi, uishi na watu vizuri, unalalamika maisha magumu, kuwa mzalendo kwenye maisha yako, pigana, ishi na kila mmoja vizuri.
Babe, unanitekenya. Nini?
Amina. Amina, vipi kuhusu Brown?
Brown? Brown ndo mbwa gani?
Yaani unamuita rafiki yangu mbwa gani? Hivi wewe si ulikuwa unasema unampenda Brown wewe?
Wewe kaka wewe, hebu jiheshimu. Nampenda lini? Nampenda mtu msamjua?
Wewe.
Wewe unajua
Bro, huyu ni mpenzi wa rafiki yangu.
dogo chini. Hebu chini ondoka. Watu wakawa na kukosa sare zao kwa Brown. Sikiza. Nitakutia mwizi. Nitakutia mwizi, ondoka. Timua vumbi.
Babe, usikaushe koo lako, ni kumuitia mwizi. Aya, nenda. Mwi! Toka! Mwizi! Muone mwembamba kama
Mayai,
Moja mimi ambacho kimenisikitisha sana ndugu yangu. Kiukweli nikilifumbia macho hili swala, ndugu yangu utapotea.
Sasa Ansi, wewe umefika hapa unasema sio kuna kitu kimekuumiza sana. Hili swala ukilifumbia macho litaniumiza sana. Bado unaniweka mimi katika njia panda. Hebu funguka rafiki yangu. Sababu bwana Brown kuna 1 2 3, au Brown kuna hichi na hichi.
Brown, wewe ni rafiki yangu na unanifahamu mimi tangia udogoni. Tumekaa wote, tumekula wote ndugu yangu. Yule sio shemeji. Amina sio mtu ndugu yangu. Mimi nimemshuhudia kwa macho yangu kabisa hivi bro, amekukataa na yuko na mtu na amekumbatiwa. Rafiki yangu unapotea.
Ansi. Ah, goda deki. Yaani mwanangu yani wewe. Ah. Hebu niambie kama unamtaka Amina. Kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu. Kila siku naambia achana na Amina, achana na Amina, achana na Amina. Eh? Amina ni mwanamke mstaarabu. Amina ananipenda mimi. Na Amina yeye ndo chanzo kikubwa cha kunifanya mimi nifanye kazi. Na ndio maana napambana, najua mwanamke wangu avae vizuri, ale vizuri. Ushaelewa? Alafu sasa hivi unasema niachane na Amina. Niwe na nani sasa?
Brown, mimi namtaka Amina tena.
Kwa sababu wewe sio mara moja wewe kunifuata kusema mimi niachane na Amina au Amina kuna makosa gani ambayo kakufanyia wewe? Na unajua kabisa Amina ni mwanamke ambaye nampenda. Amina ni mwanamke ambaye ananipenda mimi. Kama unamtaka sema shemeji yako basi. Kwa sababu sikuelewi, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili Ansi.
Brown ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni kama ndugu yangu. Tumekuwa wote Brown. Mimi Amina wa kazi gani ndugu yangu? Mimi nakuonea wewe. Nakuonea huruma ndugu yangu Brown, unapotea. Yule mwanamke hakupendi, amekukataa hadharani kabisa mbele ya macho yangu Brown. Kwa nini unakuwa
Azarani kanikataa wapi? Au umemkuta wapi mpaka kanikataa?
Nimemkuta amekumbatiwa na mwanaume Brown, mimi nakwambia. Anyway Brown, wewe ni rafiki yangu, utakuja kujionea kwa macho. Ila utakuwa umeshapoteza mengi sana.
Nipoteze mengi nini Ansi wewe mwanangu? Ushaelewa? Yaani yule Amina mimi ni mwanamke wangu. Sawa? Na hivyo vitu ambavyo unavisema wewe Amina hawezi akanifanyia. Kwa sababu hata siku moja mimi sijawahi kumuona na mwanaume. Sijawahi kusikia tetesi na mwanaume. Yaani sijawahi kufanya kitu chochote kile. Angopo na mwanaume sidhani kama angeweza kupokea pesa zangu. Ushaelewa? Sidhani kama angenisi mimi nimtafutie pesa yeye. Angeona Brown mimi na mwanaume mwingine hizo pesa zako fanyia mambo yako. Ni pesa zangu zote namgaia yeye anafanyia mambo yake. Kwa sababu mimi ndo mwanaume ambaye ananipenda na mimi Amina ndo mwanamke ambaye nampenda. Sawa? Na nishakwambia tu kwa mwanzo, masuala ya mahusiano yangu mimi na Amina wewe hutakiwi kuyaingilia kwa sababu mimi naweza kuvunja hata undugu na wewe kwa ajili ya Amina. Si unaelewa? Haijalishi tumecheza wote, tumekuwa wote, sisi tumekula wote. Lakini Amina ni bora kuliko wewe. Tafadhali.
Brown, usimalize maneno. Mimi naondoka.
Amina, hivi kwa nini sasa hivi simu zangu hupokei kwa wakati? Mpenzi wangu, kama kuna tatizo lolote nimefanya, naomba uniambie pale nilipokosea niweze kujirekebisha.
Ah, Brown. Hujakosea sehemu yote ile. Ila tu kwa bahati mbaya mimi sasa hivi nipo busy mpenzi, ndio maana unaona hivyo. Tena sometimes huwa unanipigia simu mara kwa mara, message kama 100 mfululizo, na kuwa nipo busy unanisumbua baba. Ukiona unapiga simu sijapokea message sijajibu, kitulize, usipige tena wala usitume message. Nikiwa free nitakutafuta, lakini wewe ukituma message haijibiwa simu. Ukipiga simu haijapokelewa message. Baba. Ah, hata kama unanunulia vocha sio okay hivyo mwenzangu.
Amina, nafanya yote kwa sababu nakupenda. Sidhani kama ningekuwa sikupendi nisingefanya hayo yote. Unajua mimi moyo wangu, kila kitu changu nimekikabidhi kwako. Nikifikiria kuhusu mwanamke na kuona wewe. Na ndio maana furaha yangu, kila kitu changu ni wewe. Hata siku moja nisipoona simu yako, nisipoona message yako, nasikia maumivu kwenye moyo wangu. Na ndio maana najaribu kuforce kukutumia vocha hata kama Una salio ili mradi tu nipate furaha yangu.
Ah, kumbe. Sawa, basi hivi nitajitahidi nikiwa free nitakuwa nakujibu. Ila mwendo ni ule ule. Ukituma message, ukipiga simu sijapokea, pumua. Au nitafuta asubuhi, tulia tulia mpaka usiku, au jioni nitafuta. So mdao umenipiga simu na mdao huo message sitaki. Sasa hivi kwa unanisumbua kama hivyo nitakublock. Ehe, nishakwambia. Sasa hivi nikiona usumbufu umezidi, kata block utachezea. Shanga tu ukipiga namba unaipiga inatumika kwa sasa. Kumbe ushachezea block. Upo ndugu yangu?
Sasa Amina, hutakiwi kufanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kaa kwa step.
Na ndio maana nikakwambia hivi, kama kuna sehemu nimekosea, naomba uniambie, au kuhusiana na simu niambie nikutafute kwa muda gani.
Ah.
Si yani sio kila muda hivi na hivi. Niambie bwana Brown, muda huu nipo busy na kazi, muda huu nafanya kitu fulani, ili mradi muda fulani nikutafute. Sio kuniblock bwana, au tufanya jambo zuri.
Babu, naona ngoja zimekuwa nyingi. Kwa sehemu nawahi kidogo. Bye. Baadaye.
Amina, na imani utakuwa una hela matumizi. Hiyo itakusaidia usiku wa leo.
Nakupendaga hapo tu mpenzi wangu, unajiongeza wewe. Bye.
Usisahau kunitafuta.
Mapigo moyo napiga herufi tu za jina lako zaitika, my baby boo ni kama ara za gita na uliko tupu nyuzi zimekatika. I miss you, ukanimeza kwa penzi kanakonda, yakanitoka machozi nikakonda.
Ndugu yangu Brown, nimekuita hapa na jambo moja. Na jambo lenyewe ni kuhusu Amina Brown. Unajua ndugu yangu, kweli mapenzi yapo. Na mapenzi ni muhimu sana kwenye maisha yetu, lakini yakizidi yanakuwa sio mazuri Brown. Na swala naloongelea hapa ni kuhusu Amina. Amina hakupendi kabisa rafiki yangu. Angekuwa anakupenda, angekuonea huruma. Hebu angalia jinsi gani unavyohangaika Brown usiku na mchana kuuza mayai hayo, lakini bado hajali hata kile kidogo unachokipata Brown. Brown, achana na yule mwanamke, hakufai. Sio hadhi yako yule mwanamke. Yuko kwako kimaslahi tu. Na ndio maana ukimnyima pesa anakutukana, anakuzalilisha na hakupi muda wake. Hebu funguka basi Brown.
Ansi, nisikilize kwa makini rafiki yangu. Hadithi ya mapenzi ni hadithi nzuri sana. Sidhani kama kuna mtu atopenda kuisikiliza hadithi ya mapenzi. Unajua kitu ambacho unashindwa kukifahamu wewe, mapenzi ni hisia. Alafu moyo ndo unachagua nani sahihi na nani sio sahihi. Unajua Amina kashanivumilia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Cha kwanza, yani Amina ni mwanamke mzuri, hana hazi ya kutembea na mimi. Ila kwa nini sasa yupo na mimi? Kwa sababu ananipenda. Ananipenda sana Amina. Kwa hiyo yani wewe unapokuja kuniambia sijui Amina ananitumia, sio ananichezea, na nisipompambania mwanamke wangu apambaniwe na nani sasa? Tambua kila kiungo cha mwanamke kina gharama, kuanzia nywele mpaka ukucha mpaka nyayo. Asipogharamikiwa na mimi mwanaume wake, apate huduma kwa nani? Ina maana nisipompambania mimi kwa kuuza mayai, najua atanichiti, ataenda kwa wanaume wengine, atafanya vitu ambavyo visivyompendeza Mungu. Na ndio maana napambana mpaka kwa jasho la mwisho, ili mradi mwanamke wangu apate kitu chochote kile kutoka kwangu. Unajua kuumbwa mwanaume na Mwenyezi Mungu sio kama amekupa mitihani mizito ile. Mwanaume ni kiongozi Ansi. Kwa mimi lazima nimuongoze Amina. Na ndio maana nipo radhi kuamka asubuhi, kuamka usiku, nifanye biashara, napambana. Natafuta pesa kwa ajili ya kuendesha maisha na kutumia na mwanamke ambaye nampenda.
Brown, usipoziba ufa utajenga ukuta. Niamini Brown, ipo siku utakuja kunikumbuka leo. Haya mambo uyaangalie mapema. Utakuja kuumia Brown. Utakuja kuteseka na mapenzi Brown. Utakuja kujikuta hamna jambo lolote la maana ulilolifanya.
Usije kusema sikusema Brown. Haya ni maisha yako.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Na bahati nzuri umetambua kwamba haya ni maisha yangu. Basi naweza kuya maintain mimi mwenyewe na sio mtu mwingine. Tafadhali. Naomba siku nyingine nikikaa mimi na wewe usijaribu kuyaongelea mahusiano yetu. Jaribu kuongelea masuala ya biashara yangu mimi na wewe. Sawa? Fanya biashara. Mambo mengine achana nayo.
Unapotea ndugu yangu.
Uza mayai.
Mbona lia? Msiba.
Hivi Ivan, haya ndio malipo ya mapenzi yangu kwako?
Malipo gani?
Nimekupenda, nimekupa mapenzi, nimekupa pesa, nimekupa mwili wangu, nimekupa kila kitu katika maisha yangu. Haya ndio malipo yangu mimi eh? Ivan, mimi nimekosa nini mpaka unifanyie kitu kama hiki?
Amina. Hebu tuone. Nipe karatasi. Hii ndio inakushtua.
Hivi Ivan, wewe kunipenda mimi kitu kama hiko? Eh? Kwani ungeniambia kama una ukimwi ungepungukiwa na nini?
Amina. Ulimwengu ni fumbo. Nikwambia mapema usingenipenda. Kwa hiyo umependa boga, penda pa maua yake. Yaani wewe hapo umeingia na chama chetu. Dawa zipo, utakunywa sio hofu. Utakuwa sawa.
Ivan, wewe sasa kunifanyia mimi hivyo, Ivan, Ivan, kunifanyia mimi hivyo.
Hebu tulia. Hiyo sio hebu tulia, tulia, sikiliza. Hey, utaishi, tulia. Utakunywa dawa. Sawa.
Ivan, niache.
Dawa zipo, sijali.
Naiambia nini mimi familia yangu?
Inakulindia.
Naiambia nini mimi familia yangu? Ivan.
Hizo suluhisho. Umesha nasa, tulia. Utapata tiba, sawa eh? Kwa usijali.
Wewe mwanaume ni mbaya sana, wewe mwanaume ni mbaya sana.
Njoo, njoo tuingie ndani. Njoo nikupe dozi ya mwisho bwana, njoo. Njoo, njoo. Sawa, ukichoka utaingia ndani.
Umeniharibia maisha yangu wewe. Umeniharibia maisha yangu nakwambia.
Amina. Amina.
Brown, usiongee kitu, mimi sasa ni ndoto zako Brown.
Amina. Haupaswi kusema hivyo. Nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Unajua jinsi gani ninavyokuthamini. Mimi sijali kimetokea nini, sijali unaenda wapi. Mimi kikubwa nipate furaha ya moyo wangu.
Najua nimekuumiza sana. Nimekuumiza mno Brown. Ulinipenda, ulinipenda. Lakini angalia mimi nimefanya nini?
Shida sio nilikupenda. Amina, bado nakupenda na nitaendelea kukupenda kwa sababu wewe ndio mwanamke ambaye upo ndani ya moyo wangu, upo ndani ya maisha yangu. Amina, sihitaji unihadisie chochote, maana nimesikia kwa masikio yangu mawili. Amina, nimeshapenda boga, nipo radhi kupenda na ua lake. Amina, ukimwi sio ugonjwa wa kutisha, nitakuvumilia kwa kila kitu nilichokuwa nacho.
Lakini mimi sikufai. Mimi sikufai Brown. Sikufai.
Amina, hupaswi kusema hivyo. Tafadhali.
Naomba unisamehe Brown. Naomba unisamehe.
Huna haja ya kulia tena, kwa sababu maradhi tumeumbiwa sisi binadamu. Amina, nadhani unafikiri na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Sijali unaumwa nini, una tatizo gani, una shida gani, kwa sababu moyo wangu umekuchagua wewe. Amina, nakupenda sana, nakupenda sana.
Nakupenda pia Brown. Nakupenda pia.
Long time, baby. Now I need to talk to you. Mapigo moyo napiga herufi tu za jina lako zaitika, my baby boo ni kama ara za gita na uliko tupu nyuzi zimekatika. I miss you, ukanimeza kwa penzi kanakonda, yakanitoka machozi nikakonda, nikajutia kwa nini nilikupenda na ukaniacha peke yangu.